Msomera atii neton aata esiai naasita kaing'ura intokitin peyie enemuoi entoki na moyian nijo
Maendeleo katika sekta ya mawasiliano ndani ya kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Kijiji cha Msomera kilikuwepo tangu hapo awali, lakini eneo hili limepata umaarufu maradufu baada ya kuanza kutekelezwa kwa mpango wa kuhamishia wakazi wa eneo la mamlaka ya hifadhi Ngorongoro ambao wameanza maisha mapya katika kijiji hiki. Umaarufu wa Msomera umeambatana na manufaa kadhaa, na miongoni mwa manufaa haya ni kuboreshwa kwa huduma mbalimbali za kijamii. Miongoni mwa huduma hizo ni mawasiliano, ambapo kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, mitandao mbalimbali ya simu imekita na kuboresha huduma zake ndani ya Msomera.
Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais. Vijiji vilivyopo Tanzania ni mingi sana, lakini amemchagua kijiji cha Msomera kufanya kijiji cha mfano. Ilikuwa tunateseka sana, ilikuwa hakuna mawasiliano, lakini kwa sasa hivi tuna mawasiliano, tunaishi vizuri. Yaani huduma imekuwa ni rahisi. Zamani ukihitaji bodaboda, labda upande juu ya miti, aidha utembee uende ukatafute wewe mwenyewe ili sasa uje labda upeleke mgonjwa hospitali au upeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo huduma sasa hivi kwa kweli tunafaidika na huduma kubwa. Serikali imefanya kazi kubwa sana. Ametujengea minara miwili.
Tofauti Msomera ni mzuri tu kwa sababu mawasiliano tumepata vizuri. Nikitaka kuuza ng'ombe yangu nampigia tu mtu napata fresh. Yaani mawasiliano mengia kama sio kama zamani.
Baada ya serikali kutoa taarifa ya wananchi wa Ngorongoro kuhamia Msomera, sisi kama UCSAF tulifahamu kwamba moja ya changamoto kubwa ya eneo hili ambalo walikuwa wamepangiwa kuhamia ilikuwa eneo la mawasiliano. Kwa hiyo tulijua hilo jukumu letu, na mwezi wa 4 mwaka 2022 tulifika hapa Msomera kwa kushirikiana na makampuni ya simu, tulifanya survey na tukahitimisha kujua kwamba eneo hili ndio linatakiwa lijengwe mnara. Lakini kabla huu mnara kujengwa, kumbuka Msomera ni kijiji ambacho kiko ndani ya kata ya Misima, na sisi kama UCSAF tuna minara miwili tulijenga ndani ya kata Misima, ile iko kijiji cha Kibaya na Mzele. Kwa hiyo huu ni mnara wa tatu na mnara mwingine huko kitongoji cha Mkababu. Kwa hiyo mnara huu ulipofika na wananchi wa awamu ya kwanza walivyohamia kwenye tarehe 16 mwezi wa 6, walikuta mawasiliano tayari ya 4G, 2G na 3G yamefika.
Kiukweli huduma hii ya mawasiliano imetusaidia sana, kwa sababu kipindi cha nyuma ukiwa na fedha kwenye akaunti yako labda M-Pesa, mpaka uende Misima ukaende ukatoe au uende Handeni. Lakini sasa hivi huduma zote hizo zimesogea kupitia mawasiliano hii. Kwa hiyo ukiwa na fedha yako unakwenda kijijini unatoa pesa, lakini pia ukiwa unataka kumtumia mtu aliyoko mbali, aidha una mgonjwa au na ndugu yako unamtumia popote, ukiwa ndani ya kijiji, ukiwa hata machungani. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru serikali imetusaidia sana.
Minara hii ni maalum. Maalum kwa maana kwamba mkiangalia kwa juu kule mtaona kama kuna vifaa vingi vya mawasiliano vimefungwa. Hii inamaanisha kwamba kupitia huu mnara ambao tuliingia mkataba na TTCL, makampuni yote vile vile yaliruhusiwa kufunga mitambo yao pale juu. Kwa hiyo wananchi wa Ngorongoro walipofika hapa tarehe 16 ile awamu ya kwanza, walikuta tayari mawasiliano ya mitandao yote ipo.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Handeni, Tanga.
Azam TV, burudani kwa wote.